FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Wa Obwela Mwila Dalton, ujambo.
Ujambo.
Unaweza kujitambulisha mbele ya vyombo vya habari?
Mimi si mtu wa kujitambulisha zaidi sana sababu niko mtu mwenye najulikana, lakini kwa sababu umeuliza swali, mimi ni wa Obwila Mwila Dalton, niko msemaji wa Wazalendo mu province ya Sud Kivu.
Tuko kwenye mashamba ya mapigano kwa sasa, Makobola huku tunakopatikana, hali hiko namna gani?
Kama vile ulisema kwenye mapambano ni mapambano, tunaendelea kupigana, tunaendelea na maoperation. Operation kwa sasa zinaegemea mubilima vya Katongo na Kigongo, ndio kwenye sasa hivi tunafanya exchange de tir. Nawaza mlifika hapa mpaka saa hii asubuhi mnasikia mabomu.
Na nguvu mnaona ziko namna gani tangu mmetoka Uvira na kufikia maeneo haya?
Adui baada ya sisi kutoka Uvira fro ilikuwa Luvungi, Kamanyola ndio kwenye kulikuwa mapambano. Fro kidogo ikakia kusimama Mutarule, lakini adui aliingia Uvira, akukuta resistance Uvira, resistance ilikuwa kule pembeni. Na wakati tulitoka Uvira sisi tulikuja kusimama hapa Makobola, adui akaingia hapa Makobola, tukasimama nyuma kidogo. Lakini hapa kwenye mnaniona hapa Makobola, tulifika hapa tulimfukuza adui hapa. Hii Makobola ya kwanza na Makobola ya pili tumemfukuza adui. Kwa kusema nguvu za adui, adui hana nguvu kabisa. Adui hana nguvu kwa sababu angekuwa iko na nguvu atungemtoa hapa. Sababu ukiangalia ile milima yote, hii milima ya Kasekezi, milima yote ya Munene, hii milima yote ilikuwa occupée na adui. Adui alikuwa alishanyang'anya hii milima yote. Na hii mingine milima yote yenye huko unaona juu ya Makobola, hii milima yote adui alikuwa alishaikamata. Lakini kwa sababu tulijikaza na tulikuwa determiné, tumemtoa mwa hii milima yote na tumemtoa mwa hii mingine yote, Kasekezi na hii Bangwe yote na Makobola ya kwanza ya pili tumemtoa. Basi hali ndio hivyo. Ni kusema adui tumemuangamiza na mpaka sasa hivi tunaendelea kukamata watu wake na wengine wako wanakuja kujirendre.
Na pia miji kama vile Goma, Bukavu iliponyang'anywa hapakuwepo na resistance kama hii. Kwa nini Kamanyola, Luvungi hadi Uvira kukamatwa, mnataka kuweka kibambazi tena?
Ni kusema unaona vita ina vipengele vya kwake. Vita kuna wakati mnapigana vita inaomba reorganisation, na kuna wakati amu ya pigana vita mnafanya kitu kenye banaita planification, na ile mambo yote ina vipengele na ina maetape ya kwake. Na wakati walikuja kuingia Bukavu, Bukavu ni wakati ingine, na Kamanyola ni wakati ingine, na Uvira ni ingine wakati, na hapa Makobola ni ingine wakati. Ni kusema wakati tuko saa hii tunakamata ela ya mpya, tunakamata strategies zingine za vita kuliko zile zenye zilitumikishwa Bukavu. Unajua kama ukikumbuka Bukavu hakukupigana vita. Adui alitoka Kavumu mpaka gisi aliingia Bukavu bila resistance yoyote. Na adui alitoka Bukavu mpaka gisi aliingia Kamanyola bila kupigana. Ni kusema hapa sasa nakuta kibambazi, ni kusema kuko mabadiliko fulani fulani ya kivita ambayo iko na inaonekana na wewe peke unaona macho yako.
Naam. Ila pia kuna taarifa kwamba kuna baadhi ya wazalendo vijana kutoka Fizi ambao wanabebwa Lumangabo huko. Hizi taarifa zikoje? Kuna wanasiasa wowote ambao wanakuwa wanachochea hilo ili mpate kujiunga kwa adui?
Unajua adui kwanza hana rangi, hiyo ni lazima tujue, na lakini pia ni kusema ndani ya M23 bar RDF kuko pia wale wenyewe tunaita masupplétifs, ndio wale wakongomani wenyewe kule ndani, ni zile coquille vide. Kuna wakongomani ambao wanatumika na adui, na wakongomani ambao wanatumika na adui ni sheti na wao nao wafanye kazi. Lakini kusema mu niveau yetu sisi kama vile Wazalendo au sisi kama vile viongozi, sisi ni vibambazi kabisa. Hamna mtu mwenye anaweza leta pua yake au mdomo wake aseme akuje kuniona mimi Dalton nitumike na adui, au anakia kuona mheshimiwa Cordo provincial wa wazalendo Msidi Kivu mzee William Amuri Yakutumba, mwambie ya kwamba atumike na adui. Ni mambo ambayo haiwezekani, lakini ni lazima wafanye kazi yao, na kama watafanya kazi yao, na ni lazima na sisi pia tufanye kazi yetu. Ila kenye kiko pale ni kusema kenye kinahitajika hapa sana ni uzalendo, ile yenyewe tunaita patriotism, ndio yenyewe inahitajika zaidi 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 sana. Sababu napenda nikwambie hii vita haiko vita ya Rais Tshisekedi, ni vita ya nchi yetu. Vita inakuja kuvamia nchi, haikukuja kuvamia Rais Tshisekedi. Na kama ni nchi ndio inavamiwa, ni lazima wananchi wote wahusike.
Zamani mlipigana na mikuki, unakuta wazalendo zamani mkiitwa majimaji 10, silaha moja, ila kwa leo mna silaha. Imekuwaje kunyang'anywa Uvira?
Na kama vile nilikwambia, vita ya kwanza ya wakati wa kwanza tulikuwa tunapigana na mkuki, ni hakika, ni kweli tulikuwa tunapigana na mkuki, tulikuwa tunapigana na mpanga, lakini ilikuwa vita ingine. Na waza unajua mwa hiyo wakati hakukua drone, hakukukua troisième dimension kama tuko tunapigana sasa hivi. Hii wakati tuko tunapigana na dimension zingine, tunapigana première dimension, tunapigana deuxième dimension na tunapigana na troisième dimension. Lakini unaweza kuta hiyo wakati wa AFDL kulikuwa vita aina hii moja ya vita. Kulikuwa vita tu ya chini ya kawaida tu, infantry tu peke yake inafanya kazi. Unakuja kukuta wakati wa RCD ilikuwa infantry na kidogo ya troisième dimension, mais si sana. Lakini kama utakuta leo tunapigana vita ya aina zote, aina zote tunapigana. Na utakuta hapo awali gari ya media haikukua sana sana, lakini saa hii media inafanya kazi sana, nyingine vita. Saa hii troisième dimension, c'est-à-dire aviation nayo inafanya kazi yake. Ni tofauti ya vita. Vita ambavyo tulipigana zamani na vita vya sasa ni vita ambavyo viko tofauti. Kwa sasa ni teknolojia.
Na vipi mara tunapata taarifa zile kwamba mnateseka kwa njaa, mnakosa chakula, mnakosa maminisio, wakati kuna zile taarifa za ushirikiano wenu na jeshi la taifa FARDC.
Wakiwaambia ya kwamba sisi tunateseka na njaa wanadanganya. Askari tunakula vizuri, wazalendo wote wanakula vizuri, tuko pamoja na FARDC. Sababu nilikuambia ni affaire ya nchi, na kama ni affaire ya nchi haiko affaire ya FARDC. Nchi haiko nchi ya FARDC peke yao, wala nchi haiko nchi ya serikali, nchi ni ya Wakongomani. Na wakati mnatukuta sisi tuko si wote ndani ya mafro, tuna collaborer vizuri, na kama FARDC anakula na sisi tunakula, akilala na njaa na sisi tunalala njaa. Ni kusema tunakula na tunashiba, risasi tunaipata kama kawaida. Na ndio maana kama unakuta hapa kuko kibambazi, kama huyu adui tumemfukuza huku, kumtoa kule kwenye tulimtosha mpaka kumfikisha ngambo za Katongo, haikukuwa jambo la kawaida. Ni kusema minisio tuko nayo, na ndio maana kibambazi iko na haiko fasiri kabisa adui kuingia mu territory ya Fizi.
Malengo yenu ni nini?
Malengo yetu ni kuendelea, malengo yetu ni kugomboa mji wa Uvira, malengo yetu ni kuingia Bukavu, malengo yetu ni kugomboa maeneo zote ambazo zinavamiwa, sababu nchi yetu ndio inavamiwa.
Mtawezaji wakati mlikuwa Uvira na mkatoka?
Ni hivyo ilikuwa Uvira kulikuwa shida mbalimbali, na Uvira pia sitakosa kukuambia kwamba kulikuwa wazalendo na pia kulikuwa wazalendo feki, na wale wazalendo feki walikuja walisumbua sana, walisumbua. Lakini kwa sasa tumejikuta wazalendo halisi ndio wamekuwa hapa. Na
Akina nani na nani?
siko hapo kwa sababu ya kusema watu fulani na watu fulani, lakini nitakwambia ya kwamba kulikuwa vurugu sana Uvira zenye zingelipelekea vita isipiganwe kabisa. Lakini kwa sasa wakati tuko kimoja, hapa kazi ipo. Ndio.
Na nimerejea hili swali la kusema kwamba kuna wanasiasa ambao wanawakokota kuwabeba Lumangabo.
Kubeba sisi Lumangabo, kwanza sisi nitakwambia ya kwamba siasa inaweza kuwa inafanya kazi yao. Lakini acha nikwambie kitu kimoja tu. Kuna ndugu yetu mmoja mwenye anaitwa Asambwa Hussein. Asambwa Hussein ni ndugu yetu normalement, ni Mkongomani. Dairi ni Mubembe.
Anaendelea kufanya sensibilisation na anaendelea kuambia watu ya kwamba wazalendo hawataweza kitu. Lakini Asambwa Hussein anasababu ya kwamba mbele alitukana Kagame. Anatukana Kagame jana na leo anakuwa rafiki wa Kagame. Kitu cha kwanza ninaweza kuambia ndugu yetu Asambwa Hussein kupitia nyinyi media ya kwamba Asambwa Hussein anacheza na kisu, na Asambwa Hussein haya mjua Kagame vizuri. Wakati alimtukana Kagame, hizo audio na zile video ziko, na ni shida ambayo Asambwa Hussein ataipata kesho. Simutakie mabaya, lakini siasa sio hivyo ambavyo Asambwa Hussein anapenda kusema, na ni mmoja wapo ambao wako na décourager wazalendo, lakini mimi nawaza upande wangu na upande wa wazalendo ndani ya Sud Kivu hakuna mtu mwenye anaweza akatudécourager tusifanye kazi. Siasa yao watafanya siasa yao, lakini wanafanya ile siasa si kwa faida ya Wakongomani, ni kwa faida ya Rwanda. Mtu anaweza kapate kazi, anaweza kampatie kazi kidogo, lakini ni faida ya Rwanda. Njo hii movement, njo hii agression iko. Na sisi tunasimama, tunajua ya kwamba hakuna kitu ambacho kitatutikisa hapa. Tutapigana vita ya aina yoyote ili tuhakikishe maeneo ambayo iko occupé tunaiomboa.
Mbali ya Sambwa Hussein, kuna hamna wanasiasa wengine wenye majina makubwa makubwa kwenye ngazi za juu waliokuwa katika serikali waliomo, ambao pia wanawatibua mioyo msiendelee na huduma?
Unajua nani Joseph Kabila? Unajua Joseph Kabila, movement hii ni movement ya Joseph Kabila. Joseph Kabila njoo mwenyewe anaongoza hii vita. Kama ulisikia mu AFC amuna président, ni kusema président ni Rais Kabila. Ule Corneille Nangaa ni coordo. Coordo haiko ndio président wa chama. Coordo ana coordonner mambo ya opération au ana coordonner mambo ya siasa, lakini mwenye siasa yake ni Joseph Kabila. Ni kusema Joseph Kabila na bande yake yote. Uliwahi kuona watu wa PPRD wanagombea mui mandat yenye ilipita, hii mandat yenye ilipita, au kuona wanagombea? Ni kusema ya kwamba bande yote ya Joseph Kabila wote walimuunga mkono na wakasema ya kwamba wamwangushe Rais Tshisekedi. Lakini wamesahau ya kwamba Wakongomani wamesimama na wanasema vita si ya Rais Tshisekedi. Kwa sababu ingelikuwa vita ya Rais Tshisekedi, wangesubiri amalize mandat zake mbili. Kama angemaliza mandat zake mbili, sasa nao wanagombea, ni demokrasi. Hakuna mtu angekatazwa. Ni kusema Joseph Kabila na bande yake yote wote wanahusika na haya mambo. Na ndio wenye wanaendelea kudécourager Wakongomani, na ndio wenyewe wanaendelea kuchochea, na ndio wenyewe wanaendelea kuhamasisha wazalendo kusema wawafate kwenye wako ili waendelee na mambo yao ya aventure. Lakini tunawaza kama ile haitawezekana. Nakwambia Joseph Kabila, unajua watu wa Joseph Kabila ni watu fulani na watu fulani. Sitawataja majina watu wote.
Na kuna wengine ambao wanawaunga mkono wanasiasa.
Hayo mimi sijui, siwezi ongelea mambo ya watu sana sana, lakini najua cha lazima hapa ni kuongea mambo ya vita na mambo ya front hapa kwenye sisi tuko.
Na majuzi juzi hapa mlipigana sana Katongo, wananchi wakafikiri kwamba kwa kweli VDP na FARDC wanaingia Uvira, lakini ghafla ikasikika tena mmerejea Makobola.
Hatukurejea Makobola. Hapa unaona, hapa unaniona. Kama unaniona hapa, yani vikosi viko mbele zaidi. Unaponiona hapa mimi ni kiongozi, mimi ni msemaji. Sitakaa hapa, sikae kwenye siku kwenye shamba la mapambano. Unasikia hizo bomu zenye uko nasikia. Hizo bomu haziko hapa Makobola. Hiyo mortier banaita ni mortier 120 mm. Na 120 mm inaweza ikaifike hata fasi kwenye kuko 12 km. Inaweza ikaingia. Sasa ukiangalia hapa kwenye mimi niko na Uvira ni kilomita ngapi? Ni chini ya kilomita 12. Ukiangalia vizuri. Ni kusema hapa kwenye niko na Uvira una estimate vile na ile mortier yenye uko nasikia 120. Ni kusema iko mbali kidogo. Sio hapa Makobola, hapana. Na kama unasema tulirejea, tulipigania Katongo, hatukurejea. Mpaka sasa hivi Katongo na Kigongo ndio kwenye kuko front sasa hivi. Na ukiangalia kwenye tuko tunapigania ni juu kidogo ya Katongo. Sababu unajua vita ina mbinu za kwake. Katongo ndio kwenye kuko front. Hatukurejea, hapana.
Lakini mikataba pia mtakuwa mmeikeuka, sababu imesemwa kwamba Uvira isi FARDC wazalendo msirejee Uvira, M23 iondoke, na kuna video zilizoonyesha kwamba M23 imetoka, licha kwamba wananchi wa Uvira wanasema Wanawaona baadhi ya M23 pale,
M23 haikutoka na M23 haina malengo ya kutoka. Unasikia hizo bomu ni kusema kuko operation, ni kusema kuko vita. Kuliko kutoka wanataka kuendelea. Ni kusema hakuna mawazo ya M23 kutoka Uvira. Ndio wako sous pression ya communauté internationale, wako sous pression ya ma grande puissance sawa vile États-Unis d'Amérique, mais hawana malengo ya kutoka. Walisema walikamata Uvira kwa nguvu na wanapaswa kutoka kwa nguvu. Na ndio maana na sisi tunasema hapa mpaka kieleweki.
na mkiambiwa kwamba mrudie nyuma, msipigane, msiingie Uvira, mrejee Baraka.
Hatuwezi tukarudia nyuma. Hakuna mtu mwenye yuko na ile uwezo na hakuna mtu mwenye yuko na ile haki ya kuturudisha nyuma. Haiko.
Kwenye mitandao ya kijamii taarifa zinazunguka kwamba mumekatazwa msiendelee mbele. Hizo taarifa tayari mnazo hapa kwenye shamba?
Hatuna taarifa za kusema sisi tusiendelee mbele. Hapana. Sisi kinachokuwa hapa ni kusema tugomboe maeneo ambazo zinakaliwa na adui. Basi.
Mumelaumika nyinyi pamoja na FARDC Makobola kwamba mumepora hospitali, mumebaka wanawake, na wale wanaobaka, je, mnawajua na hatua gani mnakuwa mnawachukulia?
Unajua wakati sisi tulitoka Uvira, kwanza mimi hapa Makobola ni nyumbani. Mimi niko kijana wa hapa, na kusema mimi sisi kama vile viongozi wengi hapa ni watoto wa hapa. Kuruhusu mabaya itendeke katika huu mji wa Makobola ni mambo ambayo haiwezekani, na unajua ya kwamba hii mwingine ina historia ya masakre. Hatuweze pendelea kabisa mambo mabaya tena yatokee katika mji wa Makobola. Ni kusema kama wanatosha habari ya kwamba wazalendo ndio walifanya vitendo vya ukatili hapa Makobola, wanadanganya. Si jambo la ukweli. Unajua Uvira wako na bakana, wako wanafanya ubakaji, Bukavu wako wanafanya ubakaji, maeneo zote ambazo M23 iko bado RDF ziko, wako wanafanya vitendo vyenye haviwezekani. Ni kusema wakati walifika hapa sisi tunawafukuza hapa kwa hospitali, ndio kulikuwa ngome. Hii hospitali hapa Makobola ndio kulikuwa etat major wakati tuliwafukuza hapa ya M23 bar RDF.
Ya wanani?
Hii zote hii masomo yenye hapa juu kulikuwa position yao. Na tulikuta madawa zote ambazo zilikuwa mle ndani ya hospitali, wao walikuwa walishachukua zote. Na zingine zimezama ndani ya gari hapa. Ukitaka kuingia Katongo, wakati walikuwa wako wanaenda wanakimbia, kuko gari inazama, unataka ingia Katongo, kuko gari imezama pale. Pale kwenye mitumbu inakuwaka ina watu wanakuwa walikuwa wanapakia mitumbu. Kabla hujafika pale kuko gari inazama pale. Ile gari inazama na madawa ambazo zilitoka ndani ya hospitali. Ndani ya hospitali hapa Makobola, hapa Iamba. Ni kusema wakati wao walikimbia, walienda wanapie hizi dawa, wakataka kukimbia nazo kwenda nazo Uvira. Mungu naye ni hivyo. Mungu naye hakutaka waende na zile dawa. Hizo dawa zinazama mugari yao na pamoja na chakula ndani ya maji hapa, mtu kabla hajaingia Katongo. Ni kusema sisi hatukuiba dawa wala hatukutoa dawa ndani ya hospitali. Wenye walibeba dawa ni M23 wakati tunafukuza hapa wakakimbia nazo. Na waliacha wanafanya vitendo vya ajabu ajabu. Unajua ni kawaida yao. Ni kawaida yao kufanya ubakaji, ni kawaida yao kuua watu, sio mambo ya kusema sema sana sana, wewe peke yako unajua.
Naam. Wataalamu wanatuambia kwamba unaweza ukashinda uwanja wa vita, hujashinda vita vyenyewe, make gagner la bataille ce n'est pas gagner la guerre. Ina maana mpaka sasa hamjakata matumaini kwamba mmeshindwa na vita.
Tout à fait. Hatuyashindwa na vita kwa sababu tutashindwa na vita kivipi? Unajua tunapigana na vita. Nilikwambia kama kwenye tulimtoa adui na mpaka kwenye tuko tunaenda tunamsogeza. Mpaka sasa hivi adui amekuwa mu defensive, anakuwa mkuchunga mwingine wa Uvira. Kama unaangalia vizuri au nikuelezee, saa hii adui amechunga mji wa Uvira. Amechunga mji wa Uvira, sisi tusiuchukue. Na sisi nasi tunataka nini? Tunataka tumchukue tuchukue mji wa Uvira. Kuna tofauti. Yeye amekuwa mu defensive, sisi tunakuwa mu offensive. Tunasogea mji wa Uvira. Yeye anaprotege mji wa Uvira. Licha na kwamba ameambiliwa atoke katika mji wa Uvira. Na sisi tunamwambia ondoka ndani ya mji wa Uvira. Yeye anachunga mji, sisi tunataka tunamsogea, tunasogea mji. Tunatoka huku. Hivi tunakuwa karibu na mji. Uliza mtu wa Uvira atakwambia leo hii bombe yenye nalia hivi mtu wa Uvira anaisikia. Hivyo inalia kando kando mwa mji wa Uvira. Ni kusema sisi tunasogea mji. Aturudie nyuma. Kuna progress, kuko progression yetu. Mais hakuna progression ya adui.
Kuko repli ya adui par rapport na kuishiwa nguvu. Ndio tunasikia marenforts zake zinakuja. Kuna wengine wanatoka Goma, wengine wanatoka Bukavu, wengine wanatoka Lumangabo, wanatoka wapi, wanakuja kupigana na sisi. Lakini wenye tulitoa hapa au kuko wachache. Wenye tulitoa hapa kwenye unanikuta hapa Makobola, hawakuwa wachache, walikuwa wengi.
Zamani mlikuwa wachache, kwa leo mko wengi, vikosi na vikosi. Tukiangalia ngome na ukuta uliokuwepo pale Luvungi, walio wengi hawakutegemea kwamba Uvira ingeanguka. Na kwa leo mko wengi kabisa, tunaona vikosi vya wazalendo, tunaona vikosi vya jeshi la taifa, lakini nyinyi ambao mnakuwa mnashambulia kutaka kuchukua mji offensive, hamsongi.
Wakati kabla wayakamata mji wa Uvira, unajua miezi yenyewe walifanya kusudi waingie Uvira. Sisi tuliingia Luvungi mwezi wa pili, ndio tuliingia Luvungi. Lakini ukikumbuka walikamata Uvira mwezi gani? Wanakamata Uvira hapa nyuma nyuma. Tunafanya Uvira, sisi tunafanya Luvungi miezi na miezi, tunafunga pale. Ni kusema, si kusema wakati unaanza vita na wakati unaweza maliza. Hapana. Na wao vile vile nao ni watu vile wenye tuko tunaweza tunawasukuma, tunaweza tunaongeza nguvu na wao wanaongeza nguvu mpaka kieleweke. Lakini kusema kwa sababu tuko na appui populaire, unajua raia ya Uvira wengi walikuwa wanawaza wakombozi ndio wanakuja. Mais sasa hivi watu wa Uvira wanajua, wanaona ya kwamba ni wavamizi ndio wanakuja. Sababu watu pale wanakuwa wa esclave, watu wanakuwa watumwa. Sasa ni tofauti na jinsi walikuwa wanafikiria, na watu wengi walichangia sana kwa mji wa Uvira kuanguka. Lakini kwa sababu raia ya Uvira inaanza kutuita aseme tukuje, mkuje mtuokoe, ndio maana unaona tuko mbioni kwa kwenda Uvira.
Naam. Tunakaribia mwisho, pengine neno lako la nyongeza ambalo ungetaka kuwekea mkazo zaidi sana ili mataifa yanayokufuata hivi kupitia runinga wapate kutambua.
Niko na message ya kwanza ku raia yetu kwanza ya territoire ya Fizi, ya Uvira na Kongo yote kwa jumla. Ni kusema hii vita yenye tuko nayo, kama vile nilisema, wasiwadanganye kama ni vita ya Rais Tshisekedi, kama inaenda kumuondoa Rais Tshisekedi madarakani. Wasiwadanganye. Hiyo ni message ambayo napenda kuambia raia yetu. Hii vita ni vita ambayo inakuja kunyang'anya nchi yetu. Hapa majuzia Kagame amefanya hotuba Moscow pale Rusi. Amesema ya kwamba kama yeye yuko ndani ya Kongo ni kusema anadéclarer udongo wao ambao mipaka ilikamata udongo wa Rwanda ikapeleka Kongo. Hiyo ni cause profonde ya vita selon yeye Kagame. Na ni ndio maana mimi ninasema ya kwamba hii message napasha kuiambia Wakongomani wenye wako upande wa serikali, na napasha kuambia pia ndugu zetu Wakongomani ambao wako ndani ya M23 bara RDF. Sababu unakuta kuko agenda mbili zenye ziko tofauti. Corneille Nangaa iko kule, Bertrand Bisimwa bien sûr ni Wakongomani, ni maetiketi, ni Wakongomani wako kule. Lakini kama mwenzenu mwenye anakupa msaada wa risasi, mwenye anakusaidia askari, anakuambia ya kwamba yeye anakuja kudéclarer udongo. Sasa wewe unadéclarer madaraka. Muko na utofauti wa mawazo. Na ndio maana ninapenda kusema ya kwamba Wakongomani wote wenyewe wako ndani ya M23, tunapenda kuwaambia watoke ndani ya M23. Watoke ndani ya M23 kwa sababu wanauzisha nchi yao bila kujua, wanapana udongo wao bila kujua. Sababu mwenzao anataka nini? Mwenzao anataka kuchukua udongo wetu. Hiyo ni message. Vita haiko vita Rais Tshisekedi. Vita haiko vita Rais Tshisekedi. Na kama haiko vita Rais Tshisekedi ni kusema tupigane tuokoe nchi yetu. Nchi isiende. Niko pia na message kwa FARDC. FARDC iko nguvu. Watu wasichukulie FARDC kama vile walikuwa wanaiona zamani. FARDC sasa hii iko déterminée, na pamoja na sisi tutatumika kazi, na pamoja na sisi tuko tunaendelea kutumika kazi ili tuendelee kwa ya bon, cha lazima tuwe kimoja. Kuko pia ndugu zetu wa Kongomani wa askari ambao wako ndani ya M23 bara RDF. Tangu tuanze hii vita hapa, mko mnaona mateka ambazo tuko tunaripotia. Kuko watu ambao wako wanajileta wanakuja wenyewe walikamatwa Goma. Wakati Goma ilianguka, kuna jeshi la FARDC lenyewe lilibakia mu aéroport. Wengi walipelekwa Rumangabo ku centre de formation.
Na wakati wako nakuja huku, wako wanajileta wao peke, tunawachukua tunawapeleka kwa état major général ya FARDC. Wengi walishafika Kinshasa. Ni kusema tuko tunapenda kuambia ndugu zetu wale wenye walikuwa wa FARDC wenye wako M23, kama wako ndani ya ile vikosi ambayo inatoka Goma au inatoka Bukavu inakuja Uvira, kama wako ndani, tunawasubiri wakuje watumikie nchi yao, wasitumike na adui. Adui ana malengo ya kunyang'anya nchi, na wakiendelea kumsaidia ule adui wanapana nchi yao bila kujua. Tunawasubiri, tutawapokea bila shida yoyote. Lakini pia wazalendo wote ambao wako ndani ya shamba la vita, unapoona ndugu yako mkongomani ameweka mikono juu, anasema mimi ni mkongomani, mimi nilikuwa FARDC wakanishika mateka, mimi nilikuwa FARDC nikakuwa hivi, nikakuwa hivi, chukua huyo mtu kuja ukuje kumripotia hapa, tumpeleke kwa ukubwa wetu. Hiyo ni kusema wa ndugu zetu wote wenye kwa ndani ya M23 wa Kongomani, milango iko wazi, mkuje. Edaye mamatrikile zao zingaliki, matrikile zingaliki. Wale wote ambao tuliwapokea hii masiku, wenyewe tuliwachukua hapa Kasekezi, wengine tuliwachukua hapa Ngalula, wengine tumewachukua hapa Umbilima ya Katongo, hapa Kito, tumechukua wengi tu. Wote sasa hivi wako vizuri. Walifika hapa tukawapa manguo, au kukuwa na viatu, tukawapa viatu. Na hivi sasa hivi wako Kinshasa na wako encadré na wanaambiliwa ya kwamba makuta wako wanafanya wanafika na makuta yake na anaipewa. Kwanza iko anapewa arriere, iko anapewa na miezi yake yenyewe ilipotea wakati alikuwa mwili wakati wa shida. Sababu kule kuko shida. Kule kwa M23 basi wadanganye, ile madiscours ya propaganda basi wadanganye. Hizo mate hao watu wa ndugu zetu wenye wanatoka kule, ndugu zetu wa Kongomani wenyewe wanatoka kule, wanatuambia hivi. Kama huko askari wa Kikongomani, askari wa Rwanda akifika kwenye mko mnakula chakula, anawatemea mate ndani ya chakula. Anakamata mate anatema ndani ya chakula na anawaambia bukule. Anakamata chakula, anamwanga chakula cha watu wa Kikongomani, anamwanga chakula, anawaambia nyinyi mko imbwa, mnapaswa kukulia chini. Ni shida. Wako wanapigwa fimbo, viboko saa zote. Hawana droit ya kuposer question. Hawana droit ya kusema ninachoka. Ni kusema kule ni esclavagisme. Makazi zote tofauti na vile walikuwa wanasema. Makazi zote, kama huna ndugu yake ya Sultani Makenga hautapata kazi Goma. Hautapata kazi Goma. Ni esclavagisme. Ni kusema wasiwadanganye ndugu zetu wote wenye wako kule, tunawasubiria wakuje, mikono iko wazi, tutawapokea. Hakuna mtu mwenye atawasumbua. Niko pia na message ku ndugu zetu ambao wako wanaendelea kusensibiliser wa vijana waende ku M23 bar RDF. Ni kusema waachane na ile. Tulishawajua, tulishajua fulani na fulani, sitawasema majina sababu ni mambo ya usalama, lakini mtu ambaye tutamshika muhizi maeneo atapata shida sana, tutamhukumu kama vile sheria ya Kongo inasema. Nitapenda kugusia kuko pointi ya kuhusu maji. Maji hapa kutoka Uvira, unaona kuko bateau au maboats, mapirogue motorisées zinatoka Uvira zinaenda Baraka, zinataka kutoka Baraka ziende Uvira. Nilipenda kuprofiter hiyo occasion nibambie ya kwamba hii maji sisi tunaifunga. Hatutaki, nyingine message ambayo ninataka kuwapatia, hatutaki kuona boti au bateau inatoka Uvira inaenda Baraka, au inatoka Uvira inaenda Kalemi, au inatoka Uvira inaenda Mboko, au hatutaki kuona bateau au boti inatoka Mboko, inatoka Baraka, inatoka Karamba Ubwari, inatoka Kalemi inaenda Uvira. Maji kabisa tunaifunga. Na ndio maana tunaambia raia ya Uvira hivi, wale wa armateri wa maboti, wa mabato wenye wako Uvira na wenye wako Baraka na wenye wako Karamba, wenye wako Mpreskili ya Ubwari, tunawaambia kama maji hakuna boti wala bato yenye itaenda Uvira, na hakuna boti wala bato yenye itatoka Uvira kwenda Baraka. Maji tunaifunga kabisa.
Sababu
Tunafunga kwa sababu ya usalama. Kwa sababu ya usalama. Boti itatoka Uvira ni raia ndiyo, bien sûr, lakini atuhakikishe ya kwamba eske ni raia, ile ni kitu cha kwanza. Cha pili, hatuna uhakika wa usalama. Atanyang'anywa mumaji, hautajua kama ni M23 au ni wazalendo au ni wanani wamefanya kitu kibaya. Na ndio maana kwa hii wakati tunakataa kwanza movement ya mumaji ya kutoka Uvira au kwenda Uvira. Tunaikataa kabisa, ni kusema tunahofia usalama. Na mtu ambaye tutamshika kwa hii wakati ambaye anatoka Baraka, anatoka Karamba, anatoka wapi, anaenda Uvira, mwenye tutamshika Boti yake tutaichukua, itakuwa na kazi ya kupeleka maaskari mafasi ambazo zitakuwa zinahitajika. Tutashusha watu, watu wanafungwa na boti tunaichukua au bato tunaichukua, inakuwa na kazi tu ya kutumika kazi ya serikali. Nawaza watu wananisikia, watu wa Uvira wananisikia, watu wa Baraka kupitia media wananisikia, na watu wa Wakongomani wote wananisikia. Watu wasilaumu.
Hiyo hatua itaanza tangu siku gani?
Hii hatua inaanza tangu sasa hivi. Hatua imeanza tangu sasa hivi. Tulikuwa tuko tunavifanya, lakini hatulikuwa tu ya hatua ya biofficialize. Me wakati mimi kama vile msemaji wa Wazalendo Msikivu ninabisema, ina maana ya kwamba ni order ambayo inatoka ngazi za juu. Tumekataa kabisa boti kutoka Uvira, bato kutoka Uvira kwenda maeneo ambazo sisi tunakonta.
Tarehe make ukisema leo ambaye atatufuata kesho atafikiri
Tukisema leo hapa tuko ni tarehe, hapa tuko saa ni saa moja na minite kumi na minite 14. Hapa tuko siku ya sita, yaani samedi le 10 janvier 2026. Njo leo.
Na ndo hapo kabisa.
Na ndo hapo tuna kabisa tunakomea hapa. Tunasema ya kwamba tunakaza, tunasulinye.
Mnakataza.
Tunasema hakuna boti, bato itatoka Uvira iende Baraka, au kutoka Baraka kwenda Uvira, au kutoka Uvira kwenda Presqu'île ya Ubwari, au kwenda Kalemi. Tunakataa, au kutoka Kalemi kwenda Uvira. Tumepiga marefuku. Na waza mko mnaona mare yetu. Hiyo mare yetu hivyo sasa hivi wako wanaweka mazutu ndani ya mashini zao, waanze doria. Wasione kabisa chombo kinatoka huku kinaenda huku na kinatoka huku kinaenda huku. Ni mambo ya usalama, hatutaingia ndani zaidi, lakini ni mambo ya usalama.
Kwa ngazi za juu sasa mmefikiriaje kuhusu njaa kwa wananchi, mzunguko wa chakula?
Mzunguko wa chakula ni kusema wakati wa vita ni shida. Vita ni shida. Vita hautasema wakati wa vita utashiba saa zote. Ni kusema tuangalie mwa huu muda kidogo kama mambo itatembea namna gani, lakini kwa kuhusu usalama tunasimamia kwanza pale.
Kwa kumalizia,
Kwa kumalizia, ninashukuru kwa sababu mmekuja kutuona, ijapo mmefika ndani ya Afro na ninaona mlilala na njaa, lakini ni mambo ya kawaida kwa sababu nyinyi ni watangazaji. Lakini pia mliteseka sana. Mliteseka sana na sijui kama mmezoea kusikia mabomu, lakini mmesikia mabomu. Asante sana, lakini pia nawashukuru kwa sababu mmejipa muda wa kuja kutuangalia ndani ya Afro, na ni eneo ambayo iko complex, iko complicated.
Wabwela Mwila Dalton, tunakushukuru kwa muda wako.
Asante, na mimi ndio nawashukuru zaidi sana sana.
Tunakutakia kila la heri.
Asante baba.
Heureusement qu'elle résiste bwana. 32 minutes.
FiziNews24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.